Mwenyekiti, uko vizuri?
Mambo yanasemaje? Kwa vizuri alhamdulillah.
Naona mnapeshana nguvu leo hii.
Ni mechi tu ya mazoezi, ni training match, wala sio friendly match.
Nimemwona leo kwa macho yangu hapa Musa Balakonte.
Training match.
Sikuwahi kupata nafasi ya kumuona.
Umeona kwa mara ya kwanza? Yes, tumekuja kwenye training game, wenzetu wa Fountain Gate wako mjini. Lile ni basi lao
Yako mawili.
Fountain Gate.
Mabasi mawili. Yako pale pale, moja liko hapo nyuma.
Umeona pia sio wao wanakuja. Mambo mazuri. Kwa hiyo tuna
Ulipokuja na hii jezi ulinitisha nikasema anatupa exclusive.
hii ni form 6 hizi ni casual, ni mpya pia. Ni mpya kabisa. Kwa hiyo wewe ushakuiona mahala kama hivi.
Sijawahi kuona, ndio maana nikashtuka kidogo.
Unaona texture yake, design. Ndio maana tumewambia sisi mwaka huu hatutoi jezi. Jezi tumewachia watoe Fountain Gate hao. Sisi tunakwenda kutoa mtoko.
Kwa taifa.
Mtoko wa kimataifa, mtoko ambao unaweza kwenda nao popote ukaenjoy nao. Hicho ndo standard tulizokuwa nazo.
Lakini pia hata wao wanasema wanatoa mtoko na hazi wapinzani wenu, watani wenu Simba.
Nani? Hapana, hapana, hapana.
Jezi zinatoka Italia.
Mtoko ni Young Africans peke yake. Mtoko ni Young Africans peke yake. Ndo mtoko. Kwengine huko na jezi.
Kuna wale ambao walianza kuweka maneno kwamba bana sheria ameondoka, arudi, unawaambia nini?
Sisi tunaheshimu muda ambao tumefanya kazi na sheria na wamefanya kazi vizuri, lakini maisha lazima yaendelee. Jezi zetu ambazo zinatoka siku ya kesho, huu mtoko wetu wa kesho umedesigniwa mbali sana. Umedesigniwa mbali sana, professional kabisa, quality yake, color yake. Umeona hii njano na nyeusi, yani imetulia, ndio mixing za color ambazo tulikuwa tunazitafuta za viwango, wala sio kitu cha kubahatisha bahatisha. Kwa hiyo tuko vizuri. Huyu hapo.
Cha kuahidi wananchi?
Cha kwa wananchi kwamba kesho tujiandae saa 6 kamili tunazindua mtoko wetu wa kimataifa, na tumekuja na kampeni inaitwa 2-2. Tunazindua, tunauza. Kwa maana yake tukizindua kesho saa 6, alafu muda huo huo watu wanaanza kuvaa. Kwa hiyo kesho ukienda beach, ukienda club, kaangalie utaona mtoko watu walivyokuwa wamependeza kesho inshallah. Jumapili ya mtoko kesho, watu wana enjoy kesho.
Kuna sherehe zozote zile kwenye uzinduzi wa mwaka?
Hapana, sisi tuna namna yetu ya kuintroduce jezi. Tuna namna yetu nzuri ambayo tumeitengeneza. Ukiangalia kwa hii miaka miwili, sisi tumekuwa unpredictable. Ukituwazia hivi, sisi tunakuja hivi. Kwa hiyo tuna namna nzuri ya kuintroduce jezi ambayo kesho mtakwenda kushuhudia pia. Yaani sisi kila kitu ni burudani.
Wao wanasema wanakuja na style ya tofauti kwenye ukumbi na
Ukumbi Yanga ishafanya miaka 4 iliyopita. Yaani kila linapokuja swala hili la mitoko, kila mtu atakayefikiria kufanya kitu sasa hivi ajue Yanga alishafanya miaka 4 iliyopita. Yanga tushakwenda ukumbini, tushazindua jezi namna hiyo miaka 4 iliyopita. Kwa this time around tumekwenda kwenye international standard. Yaani unazinduaje jezi, story behind kwenye huo uzinduzi, nini kitajadiliwa. Mimi najua nini mtajadili nini siku ya kesho. Najua baada ya uzinduzi nilioandaa nyie mtajadili nini. I know exactly nini waandishi mtasema. Najua watu watazungumza kitu gani. Kwa hiyo sisi tunakwenda hatua moja mbele. Hizo ndio standard za kimataifa. Ni kama Real Madrid tu. Wanaweka uzi wao papa afu wanajua ajenda gani watu watazungumza kutokana na ubora. Kwa sisi tu ukiona mtu anawekeza vigoma, anawekeza bendi, anawekeza sijui mtu kuimba, anaficha quality ya jezi. Story ni uzinduzi wa jezi. Kwa nini uweke vitu vingi? Unataka kuficha watu wasijadili. Acha watu waseme kitambaa, watu waseme designing, watu waseme mixing ya rangi, kwa sababu story ni jezi. Lakini ukiona tena kwenye hiyo story atakuwepo dogo pattern jezi hapo, atakuwepo si nani? Latifa Anafi.
Kiria mara mbili. Kiongozi, karibu sana.
Mambo mzima? Poa.
Niko poa, neno moja kwa wananchi.
Karibuni, karibuni, karibuni sana. Asante.
Mwanamichezo huyu.